الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا، وبعد. طيب، leo tutaanza hadithi ya 146, hadithi ya Abu Juhaifa, sio? Naam. وعن أبي جحيفة رضي الله عنه قال: رأيت بلالا يؤذن وأتتبع فاه ها هنا وها هنا وإصبعاه في أذنيه. رواه أحمد والترمذي وصححه، ولابن ماجه وجعل إصبعيه في أذنيه، ولأبي داود لوى عنقه لما بلغ حي على الصلاة يمينا وشمالا ولم يستدر، وأصله في الصحيحين. طيب، حديث أبو جحيفة رضي الله عنه، imepokewa kutoka kwa Abu Juhaifa radhiyallahu anhu amesema: raaitu Bilalan yuadhinu wa atatabba'u fahu ha huna wa ha huna wa isbi'ahu fi udhunayhi. Imepokewa kutoka kwa Abu Juhaifa radhiyallahu anhu anasema, nilimuona Bilal anaadhini na ninamfuatilia mdomo wake, yani nikimtazama na kuangalia mdomo wake na uona ha huna ha wa ha huna, kwa maana anaupeleka huku na huku. Wa isbi'ahu fi udhnayhi, na vidole vyake Bilal, na vidole vyake viko katika masikio yake. Rawahu Ahmadu wa Tirmidhi wa sahaha. Ameipokea hadithi Imam Ahmad na Imamu Tirmidhi, na Tirmidhi amesahihisha hadithi hii. Walibni Maja, ana Ibn Maja riwaya inayosema wajaala isbi'aihi fi udhunaihi, akajalia akaweka vidole vyake katika masikio yake. Wali Abi Dauda lawa unuqahu lamma balagha hayya ala salah yaminan wa shimalan wa lam yastadir. Na Abu Daud ana riwaya inayosema lawa unuqah, akaigeuza shingo yake, yani iltafata birasi, amezungusha kichwa tu, alizungusha kichwa chake kwa upande wa kuliani na upande wa kushotoni. Lawa unuqah, aliizungusha shingo yake. Lamma balagha hayya ala salah, pale alipofikia hayya ala salah, alipofikia kusema hayya ala salah, aliizungusha shingo yake yaminan wa shimalan, kuliani na kushotoni. Walam yastadir, na hakugeuka yeye mwenyewe. Walam yastadir, na hakugeuka. Tutatoa maelezo insha Allah. Wa asluhu fi sahihaini, na asli yake hadithi hii iko katika sahihi mbili, Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim. Abu Juhaifa radhiyallahu anhu, Wahb bin Abdullah As-Suwai radhiyallahu anhu, anaelezea tukio aliloliona wa sahabiyu aljalil Bilal radhiyallahu anhu. Tukio hili yeye ameliona kwa muadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye ni Bilal. Kwa hiyo analisimulia, asema nimemuona Bilali anaadhini na ninaufuatilia mdomo wake huku na huku. Asema wa atatabba'u fahu, walfu hiya alfam, na jamu yake ni afwah, famun au fu afwah, na fu ni katika asmaul khamsa, turfa'u bilwawi wa tunsabu bil alif wa tujarru bil ya, kama anavyosema bin Malik, warfa' biwawin wansibanna bil alif wajrur biha ma min al asma asif min dhaka dhu in suhbatan abana walfamu haythu almimu minhu bana. Walfamu ay fu haythu almimu minhu bana. Tayib, ويسمى وأتتبع فاه na ufuatilia mdomo wake, ha huna wa ha huna, ismu ishara, namwangalia anapopeleka huku na huku. Wa isbi'ahu, na vidole vyake, wa isbi'ahu fi udhunaihi, na vidole vyake, yani tindi za vidole vyake ziko ndani ya masikio yake. Nataka mtu mmoja atuonyeshe kwa mfano, asimame aonyeshe hivyo vidole vilikuwa vipi ndani ya masikio na Bilal wakati alipokuwa akiadhini. Mdomo ulikuwa akiufanya, mbona anasema atadabbau fahu huna wa ha huna, ha huna wa ha huna, ulikuwa mdomo akiufanya
Sasa kupeleka huku na huku.
vipi?
Yani kwenye hayya ala salah.
Akikunja mdomo au akikunja mdomo au akifanya, mbona anasema ha huna wa ha huna?
Okay. Sasa anageuka. Anasema huku.
Tayib, wa isbi'ahu, ngoja onyesha. Kwa nini umechagua vidole hivi? Usitie hivi. Kwa nini umechagua hivi?
Hivi. Basi wanachuoni wanataja sababu
Itakuja huko mbele kwamba vidole gani vinavyotiwa katika masikio, sio?
Na
Atia vidole vyake kwenye masikio. Watu wa balagha wana maneno hapo. Wana maneno gani?
hapa anasema kwamba kama anakataa majazi bwana.
Kuna majazi hapo. Majazi ndio majazi mursal. Majazu mursal. Nayo ni min itlaqi al-kull wa iradati al-ba'd. Itlaqu al-kull wa iradatu al-ba'd. Idhan al-murad bil-usbi' huna madha? Al-anmula, tindi za vidole. Kwa sababu kidole hakiingii chote. Kimeingia anmula, tena baadhi katika anmula, katika ncha ya vidole, taraf al-usbu'. Pia sababataini zinakuwa katika masikio. Kisha ukuonyesha anavyogeuka, anavyogeuza. Lawa unuqahu, Hadithi inasema lawa unuqahu lamma balagha hayya ala salah yaminan wa shimalan. Alifanyaje? Hayya ala salah,
Hayya ala salah.
kwa akageuka hivi, akageuza shingo upande wa kulia peke yake.
Na upande wa kulia. La la la, si bado. Hiyo moja ya ala salah moja.
Haya, tukusikia, endelea.
Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah.
Sio je, sio hayya ala salah enda huku alafu kumalizia huku hayya ala salah hivi.
Takuta ngapi? Takuta ngapi? Kama ameshapumzika.
Kwa hiyo hayya ala salah moja au hayya ala salah tuseme mara mbili yaminan, sio?
Wala.
Hayya ala alfalah mara mbili shimalan, upande wa kushotoni, sio? Tayib, walam yastadir, bado hajamaliza, hakugeuka. Kugeuka vipi?
Hayya ala salah.
حي على الفلاح.
Yani kugeuka huku na huku, au fanya hayya ala salah, au watu. Hiyo haikuwepo, hakuna katika sunna. Jazakallahu khair. Imeonekana hiyo. Wajaala isbi'aihi fi udhunaihi, na akaweka vidole vyake katika masikio yake. Wali Abi Dauda lawa unuqahu lamma balagha hayya ala salah yaminan wa shimalan walam yastadir, akaigeuza shingo yake. Unuq ni shingo, kwa hiyo lawa kwa maana iltafat, akageuka. Lamma balagha, alipofikia hayya ala salah, akageuza shingo yake yaminan, kuliani, akasema mara mbili hayya ala salah, kisha kushotoni akasema hayya ala alfalah, kadhalika mara mbili. Walam yastadir, na hakugeuka, kwa maana mwili wake umeelekea vile vile qibla, hakugeuka yeye mwenyewe akageuka upande wa kaskazini, upande wa kulia na kushotoni, kama wanavyodhania baadhi ya watu. Kwa hivyo hadithi hii inatufundisha swala la adhana kwamba ni katika mambo ya dini na ni katika shaairi za wazi wazi ambazo zinatakiwa zidhihirishwe na zisifanywe kwa siri. Na pia vile vile hadithi inatufundisha kwamba muadhin anapoadhini ataweka vidole vyake sababataini katika masikio yake, kwa sababu jambo hili litamsaidia yeye kunyanyua sauti. Atakapokuwa ameziba masikio yake anajisikia yeye mwenyewe, kwa hiyo itampa nafasi ya kunyanyua sauti zaidi. Moja hilo. Pili, yule atakayemuona kwa mbali na hiyo katika midhana, katika sehemu ya kuadhinia, anaona kwamba yule anaadhini hata kama asikii sauti, anamuona yule anaadhini pale alipo. Allah. Hiyo ni jambo la kwanza, au kuna mambo kadhaa tumejifunza kupitia hadithi hii. Jambo jingine, swala la kuelekea qibla katika adhana ni jambo mustahab. Mtu anatakiwa anapoadhini aelekee qibla. Je, swali linakuja, mtu akiadhini hakuelekea qibla, adhana imethibiti, imekuwa ni sahihi au la? Ameadhini lakini hakuelekea qibla, atarudia tena au adhana itakuwa imetosha? Jawabu ni kwamba amekwenda kinyume na sunna. Hivyo alivyofanya itakuwa ni kinyume na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akiona kwamba ni sehemu katika dini atakuwa ata bibid'a, atakuwa amefanya bid'a, na akiamua kufanya mukhalafa atakuwa amefanya maasiya, atapata dhambi kama akiamua kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maksud. Tunafahamu, kaamua mushaqa. Lakini ikiwa jambo la kawaida bila ya kukusudia mukhalafa, yani imetokea amefanya tu, kaona jawazi, sababu yategemea na ile nia katika nafsi, basi itakuwa imetosheleza, wala shay'a alayhi. Maana hata wakati mwingine mtu anaweza akafanya jambo mukhalafa, akawa amefanya vile kwa msukumo wa matamanio ya nafsi yake, atapata dhambi ikiwa jambo hili ni la wajib, na ikiwa jambo la sunna basi itakuwa ni maafu anhu. Lakini akikusudia kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna sunna nini bwana, mimi nakwenda kinyume, kisha sikia sunna, kisha hii ndio sunna, atakwenda kinyume nayo maksud. Tayib, tuache masala haya. Kwa hiyo katika adhana kuna masala ya kuelekea qibla, na mtu hatakiwi kugeuka kukiacha kibla akaelekea upande mwingine katika nyakati zozote zile, hata katika hayya ala mbili, katika hayya ala salah, kadhalika katika hayya ala alfalah, hakuna suala la kugeuka upande mwingine usiokuwa qibla, Hapa Al-Bassam kuna kipengele amekitaja kwamba ni riwaya Imam Ahmad huwa amesema annahu la yaduru illa idha kana ala manaratin qasda al-isma', hatazunguka isipokuwa atakapokuwa iko juu ya mnara ule wa kuadhinia kwa kusudia kuwasikilizisha watu. Riwaya imepokewa kutoka Imam Ahmad. Tayib. Pia vile vile hadithi inatufundisha kuwa ni katika jambo linalopendeza kuwafikishia watu adhana na kuwasikizisha kwa wasila wowote ambao ni mubaha, kama wanavyoelezea wanawachuoni, kama kutumia vyombo vya kukuzia sauti, mukabbiratu saut, kutumia vipaza sauti vya kisasa. Jambo hili ni mustahaba na lina faida nyingi na haliingii katika milango ya nini, ya bid'a, bali itaitwa katika masalihul mursala, ni katika masalihul mursala, kwa sababu si katika mambo ya dini, bali katika wasaili za dini. وعن أنس رضي الله عنه قال: أمر بلال أن يشفع الأذان ويوتر الإقامة إلا الإقامة، يعني إلا قد قامت الصلاة. متفق عليه، ولم يذكر مسلم الاستثناء. وللنسائي أمر النبي صلى الله عليه وسلم بلالا رضي الله عنه. Imepokewa kutoka kwa Anas radhiallahu anhu amesema, umira Bilalun, aliamrishwa Bilali. Kwa hiyo hadithi ni marfuu hukman, kwa sababu umira Bilal wal amiru man an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika riwaya amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Bilalan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha Bilal, alimwamrisha afanye nini? An yashfa'a al-adhan, aisome mara mbili mbili adhan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kadhalika ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ziwe mara mbili. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, mara mbili. Hayya ala salah, hayya ala salah, mara mbili. Hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, kadhalika mara mbili. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Tayib. Kwa hiyo an yashfaa aladhan, kuifanya shufaa adhana, kuileta kwa shufaa adhana, yani kuifanyia mara mbili. Wayutira aliqama, na kuifanyia witri iqama, kuileta mara moja moja. Katika iqama atasema Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah mara moja, ashhadu anna Muhammadan rasulullah mara moja kadhalika, hayya ala salah, hayya ala alfalah, zote mara moja moja. Illa aliqama, isipokuwa aliqama, ay qad illa qad qamat as-salah, isipokuwa neno qad qamat as-salah atalitamka mara mbili. Tasema qad qamat as-salatu, qad qamat as-salah. Wanatafsiri watu wa lugha, qad qamat as-salah ay qaruba waqtu iqamatiha, qaruba waqtu iqamatiha, umekurubia wakati wa kusimamishwa kwake. Swala imesimama kwa maana umekurubia wakati wake wa kuswali. Kwa hiyo qad itakuwa ni harfu ya nini? Harfu takribi, sio ya kukurubisha, na sio harfu tahqiq, wala sio harfu ya taqlil, wala sio harfu ya takthir, kwa sababu kama ni tahqiq wanaosema qad samia Allahu, ni tahqiq, kwa hakika amesikia Allah. Qawla allati tujadiluka fi zawjiha, na qad ya taqlil, qad ya taqlil unasema qad yajudu albakhilu wa qad yasduqu alkadhub. Qad yajudu albakhil, mara chache anaweza kutoa mtu bakhili, mara chache anasema ukweli muongo. Na takthir tunasemaje?
Qad yajudu alkarim, mara nyingi anatoa mtu mkarimu. Tuache masala haya, lakini hapa imekuja qad qamati ssalah, wanatafsiri kwamba umekurubia wakati wa kusimama as-salah. Hadithi ni muttafaqun alayh, walam yadhkur Muslimun alistithna. Imamu Muslim hakutaja istithna hii ya kusema illa qad qamat as-salah au illa al-iqama. Katika riwaya Muslim haikutajwa hii. Walinasai amara Bilalan ila akhir alhadith, wallahu a'lam. وعن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أعجبه صوته فعلمه الأذان، رواه ابن خزيمة. وعن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أعجبه صوته فعلمه الأذان، رواه ابن خزيمة، والحديث حسن. Imepokewa kutoka kwa Abu Mahdhura Aus bin Mu'ir ibn Muhairiz Al-Jumahi, Aus bin Muhairiz Al-Jumahi radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam a'jabahu sawtuhu, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ilimpendezesha yeye sauti yake. A'jabahu sautuhu, ilimpendezesha yeye sauti yake. Ajabahu ni fi'lun wa maf'ulun wa fa'il, hatasema fi'lun wa fa'ilun wa maf'ul, la, fi'lun wa maf'ulun wa fa'il. Ajabahu sautuhu, imempendezesha yeye sauti yake. Kwa hiyo sauti itakuwa ni fa'il, na dhamiru huna maf'ulun bihi muqaddam. Kwa hiyo ajabahu sautuhu, imempendezesha yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam sauti yake Abu Mahdhura. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipendezeshwa na sauti ya Abu Mahdhura, ilikuwa ni sauti nzuri ha? Na kumpendezesha maana yake ni istihsanu shay waridha bih, ni kukipenda kitu, kukifanya kitu kizuri na kuridhika nacho. Sasa ajabahu sautuhu, ilimpendezesha yeye sauti yake. Faallamahu aladhan, akamfunza yeye adhan. Sema huyu afundishwe adhana, sauti yake nzuri, kwa sababu huyu ana sauti nzuri na sauti yake ni kubwa, huyu afundishwe adhan, ndiye atakayewafaa watu katika swala la adhan. Atastahiki huyu kuwaita Waislamu waje kuswali. Mmeelewa? Kwa hiyo tukitafsiri katika taratibu za kilugha utasema kwamba ameipenda yeye sauti yake, itakuwa ni kinyume na utaratibu wa nahwu. Imempendezesha yeye sauti yake, faallamahu aladhan, akamfunza yeye adhana. Kwa hiyo pana mafuuli wangapi? Wawili katika neno faallamahu aladhan. Kuna fi'lun na fa'il na maf'ulun na maf'ul, maf'ul alawwal wathani. Akamfunza yeye, faallamahu, akamfundisha yeye Aba Mahdhura aladhan, akamfundisha adhana. Faida ya hadithi hii tunaona kwamba ni vizuri na inapendezesha na ni katika sunna kumchagua muadhin ambaye ana sauti ya juu, sauti yake ni kubwa, sio tofauti na akhiri zamani. Katika zama hizi mtu yote anaweza kuchaguliwa kwamba wewe kuwa muadhini, akiadhini hapa na pale usikie kwamba asema nini, husikii sababu sauti yake ndogo. Kwa hiyo watu watakana ili walirekebishwe, watafuta watu wenye sauti kubwa kwenye kuadhini. Wale ambao wana sauti ndogo wataambiwa waache wasiadhini. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hasanul ada, mzuri wa kutoa maneno, yani maneno yake anayatoa vizuri. Shajiyan nada annida, mwenye sauti nzuri, sauti yenye kuathiri. Shajani alkhatibuna fi Mina, ha? Asemaje Al-Hariri? Asemaje katika Mulha? Basi hapo hapo anasemaje? Ambie hifadhi. Kwa maana atharani wa ahzanani. Kwa hiyo shajia nida, kana sauti nzuri, Alafu alfadhi zitoke sawa sawa. Kuna watu wana sauti kubwa na sauti nzuri, lakini alfadhi zao, ile matini ya lugha ya Kiarabu haitoki sawa sawa, avuruga vuruga, anaadhini kibantu badala ya kutamka maneno ya Kiarabu kwa Kiarabu. Unafahamu? Kwa hiyo ni sunna kumweka muadhini aliye na sauti ya juu, anayeweza kutoa matamshi vizuri, si mwenye kuumauma baadhi ya maneno. Kadhalika awe na sauti nzuri, asiwe na sauti mbaya. Istihbabu ta'lim al-adhan liman arada an yaquma bih. Pia vile vile kuna istihbab, inapendezeshwa afundishwe adhana yule ambaye atasimamia jambo hilo, afundishwe adhan na adabu zake. Wewe ni muadhin, unatakikana ufanye hivi, ufanye hivi. Si kwa sababu Muislamu tu asimpishe adhini, au ana sauti nzuri mpishe adhini, akaadhini ovyo ovyo kama tulivyoeleza kwenye darasa iliyopita. Kadhalika kuna istihbab ya kuitengeneza sauti, mtu akaadhini kwa sauti nzuri, kwa wale ambao Allah tabaraka wa taala amewapa mauhiba hiyo ya sauti. Kwa sababu sauti ni nini? Ni mauhiba min Allah, ni atiya, ni kipaji kitokacho kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingi sauti haiwi ni kitu muktasab, utajilazimisha lakini haiendi kabisa kama hukupewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni maumbile yani, kama vile khat, hati, uandishi unaweza ukajilazimisha lakini haviendi, itakuwa ndio kile kilichokadiriwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, wale waliowapa mauhiba ya sauti, basi watumie sauti zao vizuri katika kuadhini, lakini wasitoke nje ya hudud za alfadhi za lugha ya Kiarabu na taratibu zake. Mtu akaadhini akafanya tamtiti katika adhana, akaanza kuomboleza, akapanda, akashuka, akashuka, kisha katikati akaanza kuning'inia pale, alafu ndo akateremka. Kufanya tamtiti katika adhana kwa sababu ya sauti yake. Yote zile ni sauti, ni mbwembwe za sauti. Lakini ukiona wale ambao Allah hakuwapa sauti kama hizo wanafanya shortcut. Lakini lau kwamba wangepata pengine na bila kujua sunna, mtu anapeleka anaremba kidogo na madoido katika adhana. Kwa hiyo takiwa mtu abaki baina katikati katika kuangalia mudud, mada zile ziangaliwe, huruf ziangaliwe. Hizo ndio adabu za adhan. Kwa hiyo tahsinu sauti bil adhan wa tilawati alquran, kadhalika katika kuisoma Quran. Kuna masahaba walipewa sauti nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala, akiwemo nani? Abu Musa al-Ash'ari. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia, utiya mizmaran min mazamiri ali Dauda, mizmaran min mazamiri ali Daud, alipewa firimbi katika firimbi za Ali Daud kwa sauti ya Abu Musa Myemen, Abu Musa al-Ash'ari Abdullah bin Qais radhiyallahu anhu. Allah alimjalie mauhiba ya sauti ambayo mara nyingi huwezi kuipata kwa mtu mwingine. Pia katika watu waliopewa sauti nzuri ni Usaid bin Hudhair. Usaid ibn Hudhair katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sauti nzuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifuatilia baadhi ya masahaba zake akiwasikiliza qiraa wanazokisoma. Nani alimsikiliza usiku? Alimsikiliza nani Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia akamwambia nilikuwa nasikiliza kiraa chako. Akamwambia leo kwamba ingekuwa najua kama unakisikiliza, ningekifanyaje? La habbartuhu laka tahbiran, ningeichonga kwa ajili yako wewe, kuichonga vizuri kabisa, kwa maana kwamba ungestarehe. Ningejua kwamba upo unanisikiliza, basi ungestarehe. Ilikuwa ni sahaba gani? Hamfahamu sunna, sio? La, sisikie. Tayib, alikuwa ni Abu Musa al-Ash'ari. Mbona kile unazungumza kwa wasiwasi?
Kadhalika katika masahaba alikuwa na sauti nzuri ni Abdullah bin Mas'ud, alikuwa akisoma Qur'an ghaddan tariyan. Wengi lakini wanazidiana, kwa Abu Musa, Usaid bin Hudair, Usaid bin Hudair mpaka malaika walikuwa wanakuja kusikiliza qiraa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitataba qiraat za baadhi ya masahaba, mpaka anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Abu Musa, nilikuwa nikisikiliza qiraa chako Abu Musa albariha. Mtume sallallahu Abu Musa amwambia, lau kwamba ningekuwa najua kwamba wewe unanisikiliza, la habartuhu laka tahbira. Kadhalika imekuja amri ya taghani bilquran, kuisoma vizuri Quran bila kufanya tamtit na madoido mengi, kubaki katika ahkam. Haya tutakuja kuwakuta huko katika sehemu nyingine, masala ya ahkam za qiraat, masala ya qiraatul Quran. Ama hapa tutasoma masala haya. Hapa nilikuwa natia mkazo katika swala hili la adhan, kuadhiniwa kwa sauti nzuri bila ya kutoka nje ya mudud. Kwa hiyo muadhin mwenye sauti nzuri, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, nasema labda mtu anafukuzwa hivi. La, yuko muadhin sauti nzuri, sauti kubwa, maneno yanatoka vizuri, basi adhin ahaqu liladhan min ghairihi. Tumefahamu hii ni adhan, ni shiar. Haya, lianna hadha ad'a lilkhushu'i waliqbali ala as-sama', kwa sababu hili la kufanya sauti nzuri na kuweka mambo sawa linapelekea zaidi kuleta khushu'. Mtu pia akasema Allahu akbar, Allahu akbar, akasikiliza adhan kwa sababu ya sauti itakayotoka hapo, na kadhalika itamfanya mtu asikilize. Wa an Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu qala صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم العيدين غير مرة ولا مرتين بغير أذان ولا إقامة، رواه مسلم. ونحوه في المتفق عليه عن ابن عباس رضي الله عنهما وغيره. Imepokewa kutoka kwa Jabir bin Samura radhiyallahu anhu. Jabir bin Samura asema ibn Jundub radhiyallahu anhu qal sallaitu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, sallaitu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-eidain, niliswali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam idi mbili, yani Eid al-Hajj na Eid al-Fitri, Eid al-Fitri wa Eid al-Adha. Kwa nimeswali na Mtume sallallahu alayhi wasallam al-eidain, idi mbili, ghaira marra, si mara moja, wala marratain, wala mara mbili. Waswahili pia wanasema maneno haya, yani nimeswali au nimekwenda mahali fulani mara, si mara moja wala si mara mbili. Madha yurid, anakusudia nini? Anakusudia kwamba marat kathira, mara nyingi tu. Kwa hiyo nimeswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam idi mbili, si mara moja wala si mara mbili, kwa maana marat kathirat, mara nyingi, miraran wa tikrara. Nimeswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi, bighairi adhanin wala iqamatin, pasi na adhana wala iqama. Nimeswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam swala za idi mbili bila ya kuadhiniwa, hapakuwa na adhana kwa ajili ya idi wala hakukuwa na iqama, haikuwepo iqama kwa ajili ya salatul Eid. Rawahu Muslim, ameipokea hadithi hii Imam Muslim. Wa nahwuhu fi lmuttafaqi alayhi min an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma wa ghairihi, na mfano wake katika ambayo ni muttafaqun alayhi kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma na wenginewe. Hadithi inatufunza kwamba salatul Eid iwe ni salatul Eid, salatul Fitri au salatu Eid al-Fitri au salatu Eid al-Adha, sala hizi mbili hakuna adhana ndani yake wala iqama, na jambo hilo limethibitishwa na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa sababu ya muwadhaba wa kuacha jambo hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alidumu katika kuliacha jambo hili, na jambo lolote ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliacha na hali ya kuwa sababu ya kulifanya jambo hilo ipo na hakukuwa na kizuizi chochote, basi ni sunna kuliacha jambo hilo na kulifanya inaambiwa ni bid'a.
Jambo lolote ambalo sababu ya kulifanya ilikuweko na hakukuwa na kizuizi kilichomzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya jambo hilo, ikiwa amedumu kwenye kuliacha jambo hilo, basi kuacha ndiyo sunna na kulifanya ni bid'a, kama vile adhana na iqama siku ya Eid. Kullu amrin qama almuqtadi lifi'lihi ala ahdihi sallallahu alaihi wasallam, kullu amrin lam yaqum almuqtadi lifi'lihi sallallahu alaihi wasallam au qama almuqtadi lifi'lihi ala ahdihi sallallahu alaihi wasallam ولم يفعله فتركه سنة وفعله بدعة. Kulifanya jambo hilo, kuliacha jambo hilo ni sunna na kulifanya inakuwa ni bid'a. Tumefahamu? Mfano wake ni kama adhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya, hakuadhini wala hakuamrisha paadhiniwe siku ya Eid yoyote, Eid al-Fitri wala Eid al-Adha. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Zadul Ma'ad fi hadi khair al-ibad, kana sallallahu alayhi wasallam idha intaha ila al-musalla fi salati al-Eid salla min ghairi adhan wala iqama wala qawli as-salata jami'atan, fas-sunnatu an la yuf'ala shay'un min dhalik. Anasema Ibn al-Qayyim, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapofika katika musalla, katika swala ya Idi, anaswali bila ya adhana wala iqama wala kusema as-salatu jami'a, as-salata jami'a, kwa sababu kusema as-salata inafaa na ndiyo sahihi, na pia vile vile wajihi mwingine unafaa, lakini huu ndio sahihi zaidi kusema as-salata jami'atan, zote zikiwa na nini? Zikiwa zina nas. As-salata jami'atan maana yake nini? Kuna takdiri gani? Itakuwa ni mansub ala madha? As-salata mansub ala, wanasema al-ighra, mansub ala al-ighra. Kwa hiyo kuna fili ambayo ni muqaddar imeondoshwa, takdiri yake madha? Aqimu as-salata au uhdhuru ishhadu as-sala jami'atan, mansub ala al-hal, ay hala kauniha jami'atan, njooni kwenye swala hali ya kuwa swala hiyo ni yenye kuwakusanya. Kwa hiyo sunna ni kutokuifanya, kusofanya chochote katika hayo, kutoadhini wala kutokukimu wala kutokusema salatu jamia, salatu jamia. Hiyo haijathibiti, haijakuja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini baadhi ya watu wanalifanya hili as-salatu jamia. Tayib, adhana na iqama zimewekwa kwa ajili ya swala tano peke yake za faradhi. Adhana na iqama, vitu hivi viwili vimewekwa kwa ajili ya swala za faradhi peke yake na si kwa ajili ya swala nyingine yoyote. Hakutaadhiniwa kwa ajili ya swala ya Eid wala swala ya kupatwa jua wala mwezi wala swala ya janaza wala swala ya tarawih wala swala nyingine yoyote unayojua wewe. Hakuna adhan. Adhana ni kwa ajili ya as-salawatu al-khams al-maktuba. Qala an-Nawawi rahimahullah, anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullah, la yushra'ani li ghairi al-maktubati al-khams. Adhana haikubaliki katika sheria, haijawekwa katika sheria isipokuwa kwa ajili ya, au haitafaa adhana isipokuwa ay kwa zisizokuwa swala tano za faradhi. Wabihi qala jumhuru lulamai min as-salafi wal khalafi, na kwa msimamo huo wamesema wengi katika maulama wa salaf na khalaf. وعن أبي قتادة رضي الله عنه في الحديث الطويل في نومهم عن الصلاة ثم أذن بلال فصلى النبي صلى الله عليه وسلم كما كان يصنع كل يوم، رواه مسلم. Imepokewa kutoka kwa Abu Qatada radhiyallahu anhu katika hadithi ndefu kuhusu kulala kwao na kuiacha sala, walipitiwa na swala.
Walilala, swala ikawapita, yani salatu lfajri. Thumma adhana Bilalun, kisha Bilali akaadhini. Thumma adhana Bilalun, kisha Bilali akaadhini. Fasalla nabiyu sallallahu alayhi wasallam, akaswali Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama kana yasnau kulla yaumin, kama alivyokuwa akifanya kila siku. Suala la kupita na salatu lfajri ni wakati wa msafara wa Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa akirudi kutoka kwenye vita vya Khaibara mwaka wa 7 Hijiria. Wamelala, sala ikawapita, umefahamu, kuja kushtuka wakati ushatoka, lakini Bilali akaadhin kama vile anavyoadhini katika sala zote, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali kama anavyoswali katika swala za siku zote. Rawahu Muslim. Walahu an Jabirin radhiyallahu anhu, na ana Imam Muslim riwaya kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ata al-Muzdalifata fasalla biha al-maghriba wal-ishaa biadhanin wahidin wa iqamatayn. Imam Muslim ana riwaya kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam atal Muzdalifata, alifika Muzdalifa. Atal Muzdalifata, aliendea Muzdalifa, yani alifika Muzdalifa. Fasalla biha, akaswali katika hiyo Muzdalifa almaghriba walisha, akaswali maghrib na akaswali al-isha biadhani wahidin wa iqamataini. Ameswali swala hizo mbili ya maghribi na isha kwa adhana moja na iqama mbili. Alipofika Muzdalifa akaswali salatu al-maghribi na salatu al-isha kwa adhana moja na iqama mbili. Naendelea, kisha nitatoa maelezo kuhusu hadithi zote hizi inshallah. Walahu an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, na vile vile ana Imam Muslim kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma riwaya inayosema jamaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama baina al-maghribi wal-ishai biiqamatin wahidatin, alikusanya Mtume sallallahu alayhi wasallama baina ya maghribi na isha kwa iqama moja. Wazada Abu Dauda, na Abu Daud Sijistani akaleta ziada riwaya inayosema likulli salah, kwa ajili ya kila salah. Wa fi riwayatin lahu, na katika riwaya nyingine ambayo ni yake, walam yunadi fi wahidatin minhuma, na hakuleta adhana katika yoyote katika hizo swala mbili. Tayib, Mtume sallallahu alaihi wasallama, hapa pana masala matatu au masala mawili makuu. Suala la kwanza ni suala la Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba zake kupitwa na salatu alfajri wakati wakirudi kutoka katika vita vya Khaibara. Waliposhtuka wakati umeshakwenda, lakini pamoja na hivyo paliadhiniwa, Bilali aliadhini na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali salatul fajri kama alivyokuwa akiswali siku zote. Katika hadithi hii tunajifunza kwamba hata swala inayokufutu, swala iliyokupita kwa sababu ya usingizi, au swala uliyoisahau, umesahau, uko mahali umeshughulishwa na jambo, ukasema ukadhani kwamba umeswali, kumbe bado, mpaka wakati wake ukatoka. Basi swala hii ambayo ni mansia iliyosahaulika, au umepitwa na usingizi, umelala ukapitikiwa na usingizi, ukishtuka wakati umetoka, swala hii vile vile ikawa hukuidiriki wakati wake. Swala ya sampuli kama hii ambayo imekupita kwa sababu ya udhuru, imma wa kulala au udhuru wa kusahau. Wakati wa kuilipa, yani wakati wa kuiswali swala hii, basi unatakiwa uadhini, kwa sababu haiambiwi kwamba hiyo ni qadha, si swala ya kulipa hiyo. Hiyo ni swala inaswaliwa katika wakati. Mnanielewa? Hiyo haitwi qadha. Swala iliyokupita kwa sababu umelala, tutaeleza kidogo pia swala hili, au umesahau kutokana na mazingira ambayo ulikuwepo, hukufanya tafriti yote, lakini umepitikiwa kama mwanadamu ukasahau, washtuka wakati wake ushapita, alasiri ishakwenda, magharibi imeingia, hujaswali. Kwa hiyo unaambiwa swala hii utaiswali katika ule wakati utakaokumbuka au pale utakapoamka, na sio qadha. Utakuwa umeiswali katika wakati wake, kwa maelezo ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndiye anatoa mafundisho haya akisema, man nama an salatin au nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha, yule atakayelala akaacha swala au alisahau swala ikampita, falyusalliha idha dhakaraha, na aiswali pale atakapoikumbuka. Kwa nini? Asema la kafarata laha illa dhalik, hata kuwa na kafara nyingine zaidi ya hiyo. Na huo ndio wakati wake. Hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim, na hadithi nyingine ya Imamu Muslim inasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yule atakayesahau, man nasiya salah falyusalliha idha dhakaraha, atakayesahau sala basi na aiswali pale atakapoikumbuka. Fa inna Allaha qal aqimis salata lidhikri, aqimis salata lidhikri, isimamishe swala kwa ajili ya kunikumbuka mimi. Itakuwa ya ta'lil, itakuwa lamu ya tawqiti, sio wakati wa kunikumbuka mimi. Lamu gani itakuwa hiyo? Naam, kwenye ismu nyingine Lamu ta'lil yaingia kwenye ismu, kwenye ismu ambayo ni wasf, mathalan ni masdar. Kwa hiyo masdar sio ismu.
Maana hii kadhalika.
Kuna maelezo. Tayib. Kwa hiyo kama mfano, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an-nasa bighairi ilm. Minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an-nasa bighairi liyudilla bihi an-nas, liyudilla an sabilillahi bighairi ilm. Naam, liyudilla an sabilillahi bighairi ilm wayattakhidhaha huzwa. Aya ya 6 sio katika surati Luqman. Wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla bihi an sabilillah, liyudilla an sabilillah wayattakhidhaha huzwa. Lamu gani ndio mnavyoelewa nyinyi? Wanaita lamu al-aqiba, lamu al-aqibatu wal ma'al, sio lamu ta'lil. Kwa sababu ukisema lamu ta'lil, yasema wako katika watu ambao wananunua lahu alhadith ili wawapoteze watu, kwa ajili ya kuwapoteza watu na njia ya sawa sawa. Kwa hiyo lengo lao hapa itakuwa ni lengo lao ni kuwapoteza. Kwambia mimi sijanunua ili niwapoteze watu, mimi nimenunua kwa ajili ya starehe. Kwa hiyo itakuwa yeye hapati dhambi. Yule anayenunua kwa ajili ya kuwapoteza watu ndiye apata dhambi. Sasa hapa sio maana yake, yani aqibatuhu kadhalika. Kuna katika watu ambao wananunua lahu alhadith, yani maazif, ala za mziki, lakini mwisho wake ni kuwapoteza watu, hatima yake ni kuwapoteza watu. Tuache masala haya. Kwa hiyo waaqimi salata lidhikri, Nasimamisha swala kwa ajili ya nini? Ya kunikumbuka mimi. Itakuwa tafsiri ya ta'lil. Lakini simamisha swala wakati wa kunikumbuka mimi. Kwa hiyo mtu anaposwali, anapopitwa na swala kwa moja ya sababu hizi mbili, imma kwa sababu amelala akapitiwa na usingizi, na haya pia masala ya kulala wanawachuoni wanaelezea viwango vyake na sababu zake. Kwa mfano, mtu amekesha usiku kucha anaangalia TV, au anakesha usiku kucha azungumza tu, wakati wa alfajiri umefika ndio asinzia akalala, amka ni saa 2 kwa upe, huyu anapata madhambi. Haambii kwamba kwa sababu dharura ya usingizi, la, kwa sababu hapa amefanyaje? Amejitakia. Wacha huyu aliyekesha katika lahul hadith, bali mtu amekesha usiku kucha kwa ajili ya ibada, anaswali, anasoma Qur'an, anaomba dua, swala za sunna usiku anaswali, alafu wakati alfajiri umekaribia saa 10 ile adhana ya kwanza usingizi umemchukua, akizinduka ni saa 3, watu wameshakwenda zao makazini, wameshakwenda kwenye shughuli zao, atapata madhambi na swala yake yote ya usiku. Kwa nini? Amekusudia huyu, amekusudia. Au mtu amelala, ameamshwa swala bwana, wakati wa swala umefika, yeye akiambiwa swala azidi kujikunyata tu, swala ongeza shuka tu, au ahama hapa aingie chini ya mvungu anajificha. Watu waswali wamaliza, akishtuka ni saa 1 asubuhi, jua limeshatoka. Haambiwi kwamba huyu kapata udhuru, huyu hamna udhuru hapo. Hapo anakuwa hana udhuru kwa sababu amejilaza huyo, hakupitiwa na usingizi. Au amelala mahali amejificha, akijua kwamba yeye hawezi kuamka isipokuwa aamshwe, hakumweka mtu wa kumwamsha, na ametafuta mahali amejificha, swala ikampita, itakuwa amefanya tafrit, amezembea. Kwa hiyo udhuru wa swala hauji hivi hivi, mtu udhuru wa usingizi hauji tu hivi hivi. Au wakati yeye yuko macho lakini kwenye mchezo acheza, kama ni draft acheza tu, adhana inaadhiniwa yeye acheza draft, itakwenda tu msikitini. Mara swala yakimiwa yeye za draft, watu maliza kuswali, nitaswali baadaye, ngoja kwanza niende kingi. Afungwa mawili, anasema ngoja kwanza nitarudisha. Mara alasiri imeingia, adhuhuri ishampita, anasema alikuwa mmesahau bwana, mmesahau. Hapa hapana udhuru. Tumefahamu? Kwa hiyo hadithi hii inatufundisha kwamba mtu atakapokuwa amepitwa na swala kwa kulala au kwa kuwa amesahau, si kwa kusinzia, amelala au amesahau, hizi ni nyudhuru mbili, basi atakuja kuiswali swala ile pale atakapoamka au pale atakapokumbuka, na yeye atahesabiwa ndio wakati wake ule. Sasa yeye anaitekeleza kwa wakati wake, kwa sababu sheria ishampa ofa hiyo. Umeruhusiwa swali, huo ndio wakati wako, kwa sababu umekumbuka wewe wakati huo. Kwa hiyo atakapoiswali swala hiyo katika wakati huo anapokumbuka, ataadhini kadhalika atakimu, ataadhini kadhalika atakimu, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi iliyopokewa kutoka kwa Abu Qatada. Na kama ikiwa mathalan swala iliyompita ni salatu alfajri, akaja akaamka saa 5, kwa hiyo akiiswali wakati ule wa mchana saa 5 ile mchana, ataiswali kama ilivyoswaliwa salatu alfajri, kwa maana ataiswali kwa sauti, sababu ni swala ya jaharia. Unanielewa? Na huo ushahidi huo unapatikana kwenye neno kama kana yasna'u kulla yawmin, kama alivyokuwa akifanya kila siku. Na kama swala iliyompita ni salatu al-isha mathalan, alisahau akalala kabla ya kuswali isha, alfajiri akaja akaswali, alfajiri imeshakwenda, pengine mchana ndo kumbuka, jana mimi sikuswali isha. Atakuja kuiswali isha baada ya kukumbuka tena kwa sauti. Na kama iliyompita ni swala ya mchana kama salatu dhuhri au salatu al-asri, akaja kuikumbuka usiku, ataswali bila ya sauti, kama kana yasna'u kulla yawmin, ndio maana yake. Allahu musta'an. Falyadhin almuadhdhin, afuendelee na hadithi nyingine. Tayeb, tukiendelea na hadithi nyingine inayofuatia ambayo ni hadithi ya Jabir Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea Jabiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Muzdalifa. Muzdalifa ni sehemu iko katikati baina ya Wadi Muhassir na Arafa, yani katika zile mashair al-Hajj, katika mashair za Hajj, katika zile sehemu ambazo ibada ya haji inafanyika katika viwanja vya haji, na ni eneo ambalo liko mbali na mji wa Makka. Kutoka Masjid al-Haram utafika mpaka Mina. Mina inaendelea, ikiisha Mina unaingia Muzdalifa, unakwenda mpaka Muzdalifa, kutoka Muzdalifa unaingia Arafa. Kwa hiyo wakati wa kutokea Arafa katika ibada ya haji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipotoka Arafa baada ya jua kuzama, watu hutokea Arafa kule jua linapozama, wanaondoka Arafa wanarudi zao Makka au wanarudi Mina, lakini kwanza wakirudi watalala Muzdalifa. Sasa ukitoka kule Muzdalifa, ukitoka Arafa kuja Muzdalifa, mara nyingi ukifika pale magharibi ishakwenda, ishatoka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotokea Arafa baada ghurubi shams, baada ya jua kuzama, akaja zake mpaka Muzdalifa pale. Alipofika Muzdalifa akakusanya swala mbili, swala ya maghribi akaiswali pamoja na salati al-isha. Sasa hadithi inatuambia aliziswali swala hizi mbili, yani swala ya maghribi na isha, kwa adhana moja, kwa maana kwamba alisimama muadhini akaadhini, kisha baada ya adhana swala ikakimiwa ya maghribi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiswali swala ya maghribi na masahaba zake akiwa yeye ni imamu. Zilipokwisha rakaa tatu za maghribi na kutoa salamu, akasimama tena muadhini yule akakimu badala ya kuadhini ile adhana ya kwanza. Baada ya adhana akakimu kwa ajili ya salatu al-maghribi, swala maghribi ikaswaliwa. Ilipomalizika akasimama tena akakimu kwa ajili ya swala ya nini? Ya isha. Kwa hiyo ikapatikana kwamba kila swala katika swala hizi mbili ilikuwa na iqama, lakini adhana ni ile ile moja. Umefahamu? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi ndivyo alivyoswali katika swala ya kukusanya kwa mujibu wa hadithi ya Jabir. Na hadithi ya Jabir imeelezea kwa urefu sana tukio la hija ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ameandika kitabu maalum kuhusu haji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa kiasi kikubwa sana ameitegemea riwaya ya Jabir ambayo ilikuwa ikisimulia tukio lote kutoka mwanzo hadi mwisho. Kwa Jabir radhiallahu anhu anatusimulia hivyo kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Muzdalifa aliswali maghribi na isha kwa jam, akaswali kwa adhana moja na iqama mbili. Kwa hadithi hii tunajifunza kwamba adhana katika swala zenye kujumuishwa, kwa mfano tuko safarini, tukifika mahali tukaamua sasa tuswali, tukajumuisha swala zetu, basi muadhini ataadhini adhana moja na atakimu kwa ajili ya kila sala. Na swala hili linafanyika mpaka leo kwa watu ambao wanakwenda haji, wanalishuhudia kwamba watu wanaswali katika hali hii, kwa wale wenye kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana? Lakini maulama wamekhtalifiana katika hili. Wako wanaosema kwamba mtu ataswali kwa adhana moja na iqama moja tu, na pia wako wanaosema itaswaliwa.